Hii ni K-News habari.
Ukiniuliza namfahamu vipi mgombea wa Chaumma Protas Shaibu Mgimbila, nataka nizungumze kitu ambacho aidha wanambeya hawakijui, pengine hata wanachama wenzake hawakifahamu. Huyu bwana mimi alikuwa kiongozi mwenzangu. Wakati mimi ni mwenyekiti wa Mbeya mjini, yeye alikuwa ni katibu wa Chunya ambayo sasa hivi ni jimbo la Lupa. Alikuwa ndiye katibu wa chama kule. Sasa kuelekea uchaguzi wa 2020 ambao Sugu aligombea na Mheshimiwa Tulia Ackson, mimi kama mwenyekiti wa Chadema nilimuomba mwanachama mwenzangu huyu ambaye alikuwa ni katibu wa Chadema kwamba aondoke Chadema kwa muda aende Chaumma akatusaidie kama chama tupate mawakala ambao wataitika kwenye chama cha Chaumma, lakini kwenye ndani ya vituo mle wakaangalie kura, wakalinde kura za Chadema, kwa sababu 2019 kwenye serikali za mitaa mawakala wengi wa Chadema walifukuzwa na maaskari na wasimamizi wa uchaguzi maeneo mbalimbali katika jimbo la Mbeya mjini, katika mitaa yote 181 ni asilimia zaidi ya 98 mawakala waliondolewa kwenye vituo ndani mle wa Chadema. Kwa tulipogundua tukadiskasi na wenzangu kwenye uongozi wetu, tukasema tutafute mtu ambaye atasacrifice nafasi yake ndani ya Chadema akatafute chama, tumtafutie chama ambacho hata kama kijulikani lakini kimesajiliwa, aende akaitike kule akagombee ubunge, ili wale mawakala, kwa sababu sio target kwa, hawana hofu, yani CCM haiwahofii, wakabaki ndani ya kituo. Kwa hiyo huyo Shaibu Mgimbila alivua combat akavaa t-shirt ya Chaumma kugombea ubunge 2020, wakati chama hicho kipo ndio kweli kimesajiliwa, lakini hakina shamla shamla, hakina vuguvugu, hakina namna ambavyo kinaweza kuwa na watu ambao wanaweza kuwa na shauku ya kugombea. Kwa hiyo Mwamba alisacrifice position ya kuwa katibu wa Chadema Chunya, lakini alienda kuwa mgombea wa Chaumma kwa mara ya kwanza, wakati chama hakina namna yoyote. Kwa hiyo leo sishangai kutetea nafasi yake pale alipoziacha zile kura, kwa sababu alishika nafasi ya tatu. Na mawakala kweli wa Chaumma walikuwa ni sehemu ya kulinda kura za Chadema, ndio ilikuwa target, kwa sababu uchaguzi ni mahesabu, mtu asikudanganye. Na kwa sababu sisi tulikuwa wahanga wa Chama cha Mapinduzi kufukuza mawakala wa Chadema kupitia yeye Shaibu Mgimbila, mawakala wake walikuwa nalinda kura za Chadema mle ndani. Kwa hiyo sisi kama chama tulimshukuru, lakini baada ya kwenda kule akang'ang'ania, akabaki kule kwa sababu aliona kurudi Rivers ni ngumu sasa. Akang'ang'ania Chaumma, akaendelea na chama cha Ubwabwa, watu wanamcheka, wanafanya nini? Cha ajabu nashangaa sasa hivi anataka kugombea, watu wanainuka kwamba sijui michakato Chaumma, sijui na nini. Chaumma ilikuwa haina michakato. Walikuwa wawili ambao walihamia Chaumma, alikuwepo Morris Chonanga wa Chunya na huyu Shaibu Mgimbila. Kwa hiyo mtu akitokea from nowhere amepigwa kura za maoni huko CCM, ameanza kufanya robbing ili huyu jamaa atoke nafasi hii, sio kutenda haki. Hamwezi mkuwa mnatenda haki katika vyama, na ndio maana wananchi wanashindwa kuviamini baadhi ya vyama vinaonekana ni makanjanja sana. Yaani from nowhere jamaa anagombea ambaye aligombea wakati wa shida, leo at least Chaumma mnazungumzia habari ya ubwabwa na chopa za kukodisha, mnataka kumtoa kwamba labda hafai. Waliopigwa maoni CCM wanafanya robbing, kupiga simu makao makuu kwamba hebu tupeni nafasi aliyopo. Tena huyu ni katibu wa mkoa. Can you imagine? Yani katibu wa mkoa wa Chaumma ambaye amesota kwa ziki na furaha muda mrefu ndani ya chama, leo anachukua fomu ya tume, mnaanza kumpiga vita. Kwa hiyo nitaka nilizungumzie hili kwa sababu yule ni rafiki yangu, alikubali mimi kumshawishi akaenda kututegea nyavu kule upande wa pili wakati ule. Lakini kama amebaki Chaumma, Basi mwache agombee nafasi kuliko kufanya lobbying za ujanja ujanja kwamba wengine ndio special kuliko watu wengine. Hii si sawa, si sawa duniani na mbinguni. Kwa hiyo mimi ninachozungumza sio chama changu Chauma, sitetei Chauma kwa sababu najua ni bi mdogo wa CCM, hilo nalijua, lakini namna ya kumtriti huyu mgombea kufanya lobby, afu ameshachukua fomu ya tume, kemenya maji ni hapo, umeshachukua fomu ya tume. Tume haitoi mara mbili fomu za mgombea. Migogoro ya chama tume haingii. Itakuwa tume ya kwanza inaweza kushangaza watu kutoa fomu mara mbili kwa wagombea kwa chama kimoja, na akitaka hata kusarenda kwa sababu already ameshachukua, it means aende akale kiapo mahakamani namna ya kuisalenda hiyo kwamba yupo mwingine special aliyeshindwa maoni CCM ndio akahamie kule. Sasa mtu unashindwa maoni CCM, ina maana wananchi si wanajua, ndio watakupa kura. Mwacheni mtu ambaye amekifia chama wakati wa ziki na wakati wa furaha agombee. Alafu mtu mwenyewe sio mwepesi kivile, ana experience ya siasa, amehaso sana kulitengeneza jimbo la Lupa. Alitupeleka sisi na wakina Ruka Mwampiki, yule diwani wa Mwakibete wa Chama cha Mapinduzi, katika jimbo la Lupa. Tumeanzia Sipa, Kambi Katoto, Biti Manyanga, sijui Gangwe, Sangawana, Matwiga, uje wapi Mtanila, mpaka tumekuja kufika hapa Kiwanja. Huyo huyo, na ndio maana akapewa jina la profesa. Sasa profesa anagombea ubunge, mnaanza kusema oh, hafai na nini. Hii si sawa hata kidogo. Na ndio maana vyama vya upinzani vingine hivi vya chobli chobli hivi havieleweki. Kusema tunasubiri michakato, mbona na 20 kulikuwa hakuna michakato? Alafu Chauma leo haiwezi kuwa na mkutano mkuu wa kujaza ukumbi kwa ajili ya kuchagua maoni ya wabunge. Yoyote anaye ametangulia kuchukua fomu ndio mgombea, ndio tunachokijua sisi. Na haya hayafanyiki Chauma tu. Mbona ACT Wazalendo mmeona Mpina ameingia leo, kesho anachukua urais. Kuna watu wanalalamika. Vyama vidogo vidogo hivi vinavyomilikiwa na mboga mboga ndivyo vinavyofanya. Usilinganishe vyama dume kama Chadema, usilinganishe vyama miamba kama Chama cha Mapinduzi. Hii lazima vifuate michakato. Hata mwenyewe CCM kuna kanzu, si mmeona juu huku kuna kanzu, watu wanapita Daris, mtu anakuwa mgombea. Naanza kumuinda kama ndezi wa Kibaha Profesa Mgimbila kwamba mnyang'anye fomu. Nimesikia tu ndugu mwandishi, sio kwamba yananihusu sana ya Chadema. Mimi I mean ya Chauma, mimi ni Chadema na ni Chadema really. Yaani wafia chama tupo ambao hatuna tamaa ya kuhama kwamba tukafanya lobbying kwa ajili ya kugombea nini na nini. Tutapeleka wapi sura zetu na nyuso zetu kwa wananchi tuliowaaminisha kwa muda mrefu juu ya mabadiliko kwenye taifa hili? Kwa hiyo ulivyoniuliza unaonaje wagombea wa Mbeya mjini waliojitokeza au maeneo mengine, kwa hiyo likanigusa la huyu bwana ambaye mimi nilishiriki kumshawishi aende Chauma mwaka 2020 akatafute mawakala wakalinde kura za Chadema baada ya kuona wale mawakala wa Chadema wanafukuzwa vituoni. Kwa hiyo jamaa kang'ang'ania ng'ambo huko huko, kulimnogea kwa sababu kuna ubwabwa. Sisi huku ni dona ngumi na suka, na pilipili. Akaona huku labda avue combat avae t-shirt ya Chauma. Lakini kinachonisikitisha nasikia watu wanafanya lobbying, migogoro migogoro, viongozi wanahongwa tu hela na wagombea, nipeni mimi nikagombee, wakipewa hela wanataka kupindisha sijui tarehe ngapi, sisi chama kijafanya. Mbona 2020 hamkumwambia kwamba sigombee, uteuzi unatoka kwa Hashim Rungwe? Acheni ujanja ujanja, mnatutia aibu baadhi ya watu. Na hata watu mlioshindwa maoni CCM ambao mnafanya lobbying kutaka kukiharibu hicho chama, kumharibia Mgimbila, tunawafahamu. Ngoja msogee kwanza, mjiseti kidari vizuri, ndo mpigwe sasa vizuri. Tutawapiga, tutawapiga ambao tunapenda haki na demokrasia ya kweli. Siitetei Chauma, ila namtetea Profesa Mgimbila Shaibu kwamba msimuonee, amehaso sana. Nilimshawishi na baadhi ya mashabiki wa Chadema wamemtukana sana, wamemdhihaki kwa muda mrefu. Chauma ubwabwa, mara Chauma Chadema, Chauma Chadema, vitu kama hivyo. Lakini mtu alivumilia kwa sababu tu ya kutaka kukichangia chama chetu cha Chadema kipata mawakala, kwa sababu mawakala wetu walikuwa wanafukuzwa sana kwenye vituo. Nikiwemo mimi nilikamatwa na maskari magereza pale pale Kihumbe Sangu. Nimeenda pale napiga simu nakuta askari magereza wamevamia, tukashikana tukang'oleana Saa sijui nini, kofia, t-shirt huko, tukavurugana sana kwa sababu wakiona huyu wa Chadema alikuwa anatuvamia. Kwa hiyo na sisi akili shule, ukaa mjini form 6 kaka, kila mmoja hayuko fara. Ikabidi tutafute namna ya kupata mawakala wa kulinda kura zetu, na ndio maana huyu jamaa alisacrifice position yake kutoka Chadema kuja Chauma ili aweze kukisaidia nani. Labda tu tuseme moto anaenda kuukuta na wapinzani wengine, lakini kusema huyu mtamnyang'anya fomu, tume haiwezi kugawa fomu mara mbili. Hata muende wapi kwamba sijui chama chetu kilikuwa bado michakato. Mbona huko nyuma kilikuwa kina michakato? Chauma tunaijua bana, acheni ujanja ujanja. Kama watu wamechukua fedha kwa baadhi ya wagombea walioshindwa maoni CCM kutaka kurukia upande wa Chauma kumkaba jamaa, tutawaona. Muda si unaongea, Mbeya ni yetu, tutawatizama alafu tuone wanafanyaje. Lakini mimi naamini Mgimbila sio fara, hamwezi kuchukua fomu kwake. Na hata mkisema Chauma mnamfukuza kwa sababu nini na nini, anaenda mahakamani, court injunction, anawasimamisha. Anawasimamisha tu, wala hamwezi hata kumfukuza wakati wa uchaguzi, sio rahisi. Mahakama sisi kwa hapa siwapiga court injunction, hamtakuwa na michakato vile vile, mimi ninavyoona. Kwa sababu kwanza mimi ni rafiki yangu, kinaniuma hicho kwa sababu ni rafiki yangu, mimi ndio nilimshawishi aende Chauma, wala sio mtu mwingine. Kwa hiyo nina sababu ya kukasirika ninaposikia rumors mnataka kumtweza, kumpa msalaba. Huyo sio Simeon Mkeleme bwana, ni jamaa anajitambua, mwache agombee kama alivyogombea 2020. Mlikuwa wapi 2020 wakati Chauma hata isikiki, hata chopa za kukodisha ilikuwa haina uwezo? Wakati ya jamaa zetu wa Chadema wajahamia kwenda ukitia joto kidogo hicho chama, mbona mlikuwa mng'ang'ania? Mbona mlikuwa mnaogopa? Mkamwacha jamaa kama vile mganga njaa. Sasa kimeanza kuinuka kidogo, mmeanza kumuinda kama ndezi. Hiyo sio poa. Mimi nafikiri yangu ni hayo. Ajiandae tu kukutana na majini wa CCM. Maana CCM kwa Mbeya mjini yupo mwamba mmoja, sitaki kumtaja jina, ataonekana na mkweza, lakini ni genius sana, ambao ukikutana naye Profesa Mgimbila ujipange, piga swaga zote za Isangawana na nini na nini, at least tunataka kuona vitu ya namna hiyo, lakini sio kuwaingiza waliopigwa maoni CCM ndo uanze kufanya robbing makao makuu, huyu jamaa aonekane hafai, wakati yeye ndo amekifia chama wakati wa ziki. Hata hao wa makao makuu waliopo hivi sasa mlikuwa mpo, wakina Salum mlikuwa mpo, wakina Kigaila mlikuwa mpo, lakini profesa alikuwepo na Chauma yake yeye na Morris Chonanga ambaye yuko Chunya. Kwa hiyo hayo ndio yangu maoni, kama ulivyosema kwamba mimi kazi yangu tu ni kuwapima mizani ili tukiingia sisi Chadema kwa dharura, vup, marekebisho yakipita, mjipange wakina profesa, mjipange wakina Patrick. Patrick yuko vizuri. Yule bro mimi namwamini sana Mwanonengi. Ilitakiwa akutane na vichwa kama sisi. Sio hao aliowapiga maoni wanataka kurukia huko tena Chauma wakapambane nayo, atawagaragaza vile vile. Apate spare mpya. Ndugu wa kiumeni Chadema sisi ndio afadhali uchaguzi utakuwa mzuri. Profesa mwache tu ajidai, naye ni nafasi yake. Acheni kufanya dhulumati za waziwazi. Hicho ndo ambacho naweza nikazungumza, kwa sababu nimesikia tu kwamba wanataka kumtoa, sijui kuna nani anapiga HQ eti headquarter, wanamwambia mwenyekiti wa mkoa mpeni ushirikiano, huyo anataka kugombea huko, wamtoe nani Mgimbila sijui nini na nini. Hiyo ndio ninasema vinaonekana vyama vya kihuni hivi. Ningekuwa mimi mtu wa Agusi, nikishachukua tume sina no compromise, sizungumzi na mtu. Nitazungumzaje na mtu? Sana sana wajiunge, siku narudisha fomu ndio muweze kumshangilia, kumpa nguvu. Mbele ya chopa hizi mnazokodishiwa hizi, si ndio mje mumnadi Mgimbila aweze kuwa mbunge? Sasa mnataka kumtoa yeye aende wapi? Yeye fara. Mtu anakaa mjini ndio mumnyang'anye fomu ya tume. Afu mimi tume ikininyang'anya sina ishtaki, naipeleka kotini. Kwanza nasimamisha, naipeleka court injunction faster, nasimamisha uchaguzi wa jimbo. Kama tume imefanya kumpa mwingine wakati ishanipa mimi, hiyo kaka nasimamisha hiyo. Siwacheleweshi wala waombi maji. Faster tu nasimamisha. Lakini na imani tume wameenda shule, hawezi kutoa fomu mara mbili kwa wagombea wa chama kimoja. Yangu ndio hayo. Sisi bado tuna no reforms, no election. Sisi kama Chadema, ndugu wa kiumeni. Asante sana.
Hii ni K-News habari.